Kisha kwamba anawakusanya vijana wa kijiji wanakuwepo pamoja na kuibua vipaji vyao.
Rayvanny naye yupo kwa ajili ya kusapoti kazi njema ambayo Kimbegu amekuwa akijitolea kuifanya.
Wale wanaogopa kuongelea mpira. Inaonekana mfumo mpira una sheria ngumu sana eh. Bwana, mambo vipi? Naitwa BM, naitwa
Wasifu wa Kimbegu kuhusu KIMBEGU Cup. Alianza kazi ya sanaa ya maigizo mwaka 2009.
Kimbegu ni muigizaji wa filamu Tanzania. Jina kamili ni Asenga Njoka. Alianzisha mashindano ya KIMBEGU Cup mwaka 2018.
Na sisi kama serikali tunapenda sana kusapoti watu ambao wananyanyua jitihada zao kwa ajili ya vijana wetu. Kama unavyoona jana ilikuwa sio tu kucheza mpira.
Naam.
Tulikuwa tunahamasisha watu wajikinge na COVID, kulikuwa na elimu ya juu ya VVU, namna gani vijana wasijihusishe katika makundi mabaya ikiwemo utumiaji wa madawa ya kulevya, vijana wawe bize. Mfano Kimbegu wameendesha mashindano yao karibu miezi mitatu minne mitano na wamekuwa wazoefu. Ina maana support kutoka serikalini itazidi kuwepo.
Mlimjuaje nani Kimbegu na mkasema bwana huyu Kimbegu anajielewa, anafanya mambo mazuri. Sisi kama serikali ngoja tuwezeshe jambo fulani liwe hivi. Mlimuonaje yeye kama yeye?
Okay, kwa muda huu tu mimi nipo hapa.
Naam.
Kimbegu nimemfahamu toka nikiwa kata ya jirani kwa sababu hapa mimi nimehamia. Kimbegu big up.
Hatari sana bwana. Unawazungumziaje watu wengine ambao wapo serikali? Serikali tunavyozungumzia serikali ni pana sana. Unaizungumziaje serikali kwa ujumla, labda kuwezesha vijana ambao wanakuja kwa kasi pia?
Kwa kweli nikianza na mimi kwa nafasi yangu, kuna nafasi ya mtaa, kuna ngazi ya mtaa, kuna ngazi ya manispaa, alafu sio serikali tu, kuna wadau wanaounda hii serikali, wananchi na wadau, wafanyabiashara, wapenzi wa mpira, wapenzi wa watu kuona wanafanya vitu vizuri.
Naam. Yes. Naam.
Kwa hiyo tukiungana as a team tutafanya hivi vikundi viwe vyepesi. Watu wana mawazo mazuri, lakini utakuta changamoto inakuja kwenye uwezeshaji. Kwa hiyo Kimbegu akisogea kafika pale manispaa, tukaweka mkono, wakavuta hela fulani, wakavuta vijana, tunaenda tunainyanyua.
Yes.
Asante sana. Asante studio, asante sana. Safi. Sawa sawa. Anaitwa.
Kauli mbiu ya KIMBEGU Cup: mtoto kwanza, elimu na michezo. Dhamira ya mashindano ya KIMBEGU Cup: kutoa elimu ya utunzaji mazingira na miundombinu, kupiga vita matumizi ya madawa ya kulevya, kuhamasisha elimu. Mataifa yaliyopiga hatua kiuchumi, watu wao wengi wana elimu. Kupiga vita maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuibua vipaji na kuviendeleza. Kupiga vita unyanyasaji wa kijinsia, kutoa elimu na tahadhari kuhusu magonjwa hatarishi na magonjwa ya milipuko, kutoa elimu ya usalama barabarani, kupiga vita tabia za wizi na ujambazi, kutoa tahadhari za Uviko 19.
Jamani, poleni sana kwa mashindano ya leo, na leo tumetamatisha fainali zetu za KIMBEGU Cup. Wengi walikuwa wanatamani siku hii ifike ili wajue bingwa ni nani kwa msimu wa 2021. Dhamira ya mashindano yetu nafikiri tunaifahamu. Lengo kubwa ni kupiga vita matumizi ya madawa ya kulevya, kuhamasisha masuala ya elimu. Kwa hata vijana hivi mmepata ubingwa, mkumbuke kwamba vipaji vyenu bila elimu bado sio kitu. Lazima mpambane kwenye kusoma ili muweze kutimiza ndoto zenu kiufasaha zaidi. Kuna maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ukimwi upo. Kwa hiyo tuwe makini sana juu ya hilo swala na tupigane ili tuweze kusimama imara kiafya na tuushinde ukimwi.
Nina mambo mengi ya kusema kwa sababu muda hauruhusu. Nataka nishukuru timu zote ambazo zilishiriki kwenye mashindano ya KIMBEGU Cup. Nishukuru wananchi wa kata ya Kijichi, nishukuru viongozi wa kata ya Kijichi walioonyesha ushirikiano mpaka hapa tulipofikia na hatimaye tumefika tamati. Nasema asante na kwa shukrani zangu za dhati kwa timu ya sekondari ya Kijichi almaarufu New Generation. Hongereni sana, mmestahili.